Nimekutumia ka clip hapo kama mama moja hawa wa siasa.
Disturbing video clip that has been circulating on social media since yesterday, alleging a confession to rape by Pastor James Ng'ang'a. Honorable Speaker, the clip allegedly shows Pastor Ng'ang'a, a Kenyan televangelist and founder of Neno Evangelism Center located at the intersection of Haile Selassie Avenue and Uhuru Highway, confessing that he and 8 others raped a woman. In this era of artificial intelligence and digital manipulation, it is often difficult to determine whether such content is authentic or fabricated. Nonetheless, a video of this nature demands immediate and serious investigation. If genuine, the clip represents not a sermon but a criminal confession that requires urgent action by law enforcement agencies. If fake, it exposes the dangerous misuse of technology to spread falsehood, discredit faith, and re-traumatize survivors of sexual violence.
Anasema Pastor Ng'ang'a, sijui nimesema ni rape, tulirape mwanamke. We madamu, mind your own business. Mind your own business. I gave my testimony every time. I was in jail for 20 years. Don't try to bring drama to me. Mind the politics. Waongo. Take me to jail. I was in prison. Kenyatta alipokufa kama leo. The following day nilikuwa na bunduki. Tukashikwa kule Nakuru. I've been saying those things from day one up to and I will nitaendelea kusema. Nita preach if you don't like me to preach. Sasa mumeona crowd hiyo nilikuwa nayo maili 3. Now you are trying to cook something pale ndio muni threat. My brother, my sister, tena wewe ni kitu kidogo kwangu. Wewe ni mtoto mdogo, sijui tafuta rika yako. Don't try me. Mi si ya rika yako. Hujaniona kwa mikutano yenyu. I will give my testimony so people will come to. Paulo alikuwa anaua watu. Is it in the Bible? Paulo alikuwa anaua watu. Is it in the Bible? It is written. Daudi aliua watu. It is written. Tukisoma leo Daudi tumfufue aje? Mimi napeana testimony yangu vile nimeokoka. Kuna watu jela ambao wanatupwa na shetani jela. Huyu mtu nimemwombea, yeye anaenda baharini, anakuja anaibia watu ng'ombe, anakuja anaibia watu mbuzi, anakuja anaiba miraa. Mwingine nimemwombea juzi, bwana yake amekaa kwa kitanda 2 years, mume analala kwa kiti, mume analala kwa kiti, mama analala kwa kitanda 2 years. Nikamwombea akaenda, mama akaja akasema hata wamelala pamoja, hiyo shida imeisha. Mwingine nikamwombea anataka kujinyonga. Mwingine nikamwombea ametoa mimba 7. Sasa mkikaa hapo muni discuss, simngojee 2027, simngojee Mr. Speaker. Mimi nitahubiri Injili. Niliokokea jela 1989, nilifungwa ya kwanza 1972. Mimi nataka waizi waokoke na malaya waokoke.